Wajaluo na jamii ya Waluhya tunatumiwa vibaya, tunatumiwa kama suruali ya malaya. Ati William Samoei Ruto yeye amewacha kampuni za kwao na za Wakikuyu na za Wameru, anaenda kuchukua kampuni ya Western na Nyanza anapatia Muhindi. Bwana, nyinyi mnajua uongozi wa Muhindi kweli? Unajua mimi nilikuwa nafanya kwa Muhindi. Ati Muhindi akikupatia pesa mingi anakulipa 400. Na hiyo 400 inataka kukata unabaki bure. Na Muhindi akikuandika kwa kampuni utatembelea kiatu moja kama mganga. Mimi nataka niambie jamii ya Waluhya na Wajaluo, William Samoei Ruto huyu amekuja kumaliza Wajaluo na Waluhya. Kwa nini kwao kuna majani chai aendi huko kupatia Muhindi? Yeye anaenda kuchukua kampuni ziko Western Nyanza ndio anaenda anapatia Muhindi. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto leo, hata wewe kesho ende upatie Rai aende aran kampuni zenye za majani chai naenda run miraa, hiyo tutakutambua wewe ni president. Nataka niambie watu Waluhya popote muko. Unajua Waluhya mumetumika miaka nenda miaka rudi na hamsikiangi. Mimi nawaambianga kila siku. Ati Mluhya yeye muda hata analipwa shilingi 500 aende akimbize George Natembeya kama anaenda mahali. Mimi nataka niambie Waluhya, sisi kama vijana, mheshimiwa, mtu akikupatia pesa uende upige mheshimiwa na mawe, chukua hiyo pesa ende ukae kwa nyumba yako. Mimi acha nikuambie kitu moja, utaenda upige mheshimiwa uuliwe huko, nani atakuzika? Hao waheshimiwa wanakudanganya, watakununulia tu sanduku waachane na wewe. Mimi nataka niambie jamii ya Waluhya, Waluhya watu kama Mudavadi, wakina Wetangula, wakina umu mwingine mwenye anaoa mabibi wadogo wadogo, hao watu hawapendi, wakina Atwoli. Wao watu wamekaa viongozi kwa uongozi miaka nenda miaka rudi, lakini hakuna siku hao watu washaenda kwenda kutetea Waluhya. Hao watu wanaendanga kutetea tumbo zao na magirlfriend zao na mabibi zao na marafiki zao. Saa hii George Natembeya peke yake ndiye ametoka nje anatetea watu wa Western, lakini unapata mtu mwingine mjinga bado anasema anatembea si mtu. Mimi nataka niambie George Natembeya popote huko, simama imara, najua uko na maadui wengi. Mimi nataka nikuambie popote huko, simama kama mwanaume na sisi tutasimama na wewe, nukwe kingpin wa Luhya. Unajua George Natembeya 2027 kama Gachagua atapanga meza yao mzuri, anatembea atakuwa hapo, na kama watapatia anatembea kama president, hiyo meza tunavunja hiyo. Hatuwezi sisi, tuwezi kubali kuchukua kura 600 twende tumwagie, na sisi tuko na milioni 4 twende tumwage kwa 600, hiyo haiwezekani. Kama ni hiyo, Natembeya endelea na gavana yako, hiyo tutakubali. Kama mtakubali Natembeya kwa president, hiyo tutapiga kura. Mimi nataka niambie George Natembeya, George Natembeya amefanya kazi mingi. George Natembeya amefungua stadium. George Natembeya amepatia watu mbolea, lakini unapata mjinga mwingine anakuja pa kupinga. Mimi nataka niambie Mudavadi, wao goons unatafutia George Natembeya, wao goons wako pia watakuja kukukimbiza wewe tu, kwa sababu wewe hakuna kitu umesaidia na watu wa Western. Unapata Mluhya, yeye kazi anaweza fanya maana ni mjengo. Mluhya kazi anaweza fanya ni watchman, ati yeye anaenda kulinda ghorofa na yeye amesoma. Mimi nataka niwaambie jamii ya Waluhya, ni wakati yenye kuamuka. Mambo ya kutumika vibaya wachaneni nayo. Mimi nataka niambie 2027 hata nani atasimama. Sisi shida yetu ni William Samoei Ruto aende nyumbani. Sisi tuwezi kubali huyu jamaa amalize wa Kenya ati William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. Unaona hiyo wheelbarrow ulisafirisha nayo ulikuwa unadanganya watu unasafirisha nayo Raila. Hiyo wheelbarrow yako ndio tutakusafirisha nayo uende ukae na Recho. Umetuzoea wewe jamaa. Saa hii William Samoei Ruto anasema atakuna mtihani ya watoto watafanya. Kutoka hizo miaka zote sijawahi kusikia ati pesa ya mtihani hakuna. Sasa William Samoei anasema watoto watafanya KCPE, watoto watafanya KCSE. Alafu unapata mtu mwingine anakuja hapa, mzazi amesomesha mtoto miaka zote, inafika wakati anaenda kukalia mtihani, ati William Samoei anamwambia hakuna kufanya mtihani, ati bado unasifu William Samoei Ruto. Sisi tunataka tukuambie wewe ulichaguliwa na watu na kura yako hukupigiwa kura mingi. Hiyo kura kidogo yenye ulipigiwa 2027 Wakenya wanakupeleka nyumbani.
Na mwenye atapigia William Samoei Ruto kura ni mtu mjinga mwenye hajaiona. Mimi nataka niambie Wakenya, tushikane majamaa. Sisi ndio tunaumia. Unapata vijana sisi tuna kazi. Sisi ndio tunateseka. Wale watu ni mabwenyenye wanakula mzuri. Tukishawapigia kura, wao wanaenda. Tushikane tupeleke William Samoei Ruto nyumbani. Asanteni.
Wana Western Region. Kwa nini sisi kila wakati inakuwa hivi? Kwa sababu tu ya watu wawili ambao wao wamepeleka matumbo zao, ambao wao familia zao zinashiba, watoto wao wanasoma. Mnachukua maskini wanalima miwa, alafu nyinyi sasa nyinyi Wetangula, Wetangula, Wetangula. Tulikuwa tumekuamini lakini sasa tumetoka huko. Sasa tumetoka mahali huko. Ewe ni kwa uka khulunyala abo mwana wefwe wakhutikia. Kwakwa khuloma lwa kichana nga nakafwa, kakhulekhele wewe embako. Khane wewe niwe nono niwe omwifwi. Ocha wikhale yene basakhulu, basakhulu batamba kamakesi, basakhulu babakhilwa. Alafu wola abundu, badala yokobola enyuma,
Inafaa tumfunge saa ngapi?
Tunaenda na huyu.
wichole bana benywe, ewe oshirikiana nende kina Mudavadi na mulia bindu bya bana
Mnafaa mfunge saa 1. Saa hii umeshaenda hadi na 30 minutes.
Wame extend.
benywe.
Wale extend mpaka saa nini, saa 1:30.
Wacha nikwambie ukweli Wetangula.
Because ya kina Omosh.
Wali extend hadi saa 1 na
Kitu cha kwanza, ukae ukijua uliachiwa na Wamalwa kijana
Oh, na 15. Sawa, tutafunga na huyu basi.
yeye ndio wa mwisho.
Eh.
Embako. Hiyo ni title deed ya Waluhya ambaye ni chama ya Ford Kenya. Na ukituangusha this time round, tunakungoja ukuje nyumbani, ukuje ukae na George Natembeya, ukuje ungane na kina Wamalwa Eugene, ukae na wao kina Mukhisa Kituyi, mukae chini kama watoto wa Western muongee. Achana na huyo mzee wa kitumbo, ameshiba yeye na anaenda kuzeeka. Mudavadi ameshiba na karibu azae. Atwoli amezaa juzi, imebaki Mudavadi. Wachana hao wazee, rudi nyumbani, kuja usikize watu wa kwenu, tunakuona. Kuja uangalie nyumbani kumeharibika. Uko wapi wewe? Kwa nini tena ukapewa pesa? Unaona venye ulishikilia hapo, ukakataa kuuza chama cha Ford Kenya. Hivyo hivyo ushikilia hapo. Urudi nyumbani, ukuje uwasikize watoto wenu wenye umeacha nyumbani. Elewa Wanyonyi ako nyuma yako sasa hivi. Wanyonyi anataka gavana 2027. Na kama utasimama kama wewe mkubwa wake, Wanyonyi atakulilia mpaka mwisho. Kaa ukijua hivyo. Watu wa Western wameishi kusupport mpaka mahali umefikia. Saizi umekuja kuwaacha kama watu wanalia kama watu wajinga. Hata ufikiri viwanda zinauzwa wewe ukiwa hapo kama nani? Hata ufikiri. Rudi nyumbani